Kuna nyingine inajulikana na kuna nyingine haijulikani. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Na masala ya akhera na duniani ni masaili mbalimbali kimaisha. Sasa nafsi ni kitu gani? Nafsi ni nini? Katika siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja katika mwili wa binadamu ni nafsi. Sisi dhahiri yetu ni nafsi, ni mwili mzima wa binadamu, maumbile yake ni nafsi. Lakini asli ya nafsi hasa ni kitu gani? Hakuna anayejua nafsi, wala hakuna anayejua roho. Roho ndiyo kabisa haijulikani, ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhahiri ya nafsi tunavyojua sisi ni binadamu mzima, mwili mzima wa binadamu ndiyo ufahamu wetu sisi. Lakini ile nafsi hasa ni kitu gani? Hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi, kawaida ya nafsi hiyo, nafsi hiyo inavutia pahala pabaya, maana ile shahwa, matamanio yale. Unaweza kusema matamanio, lakini sio matamanio hasa. Ile matamanio, kutaka kujua ile matamanio ni nini, hujui pia. Ushafahamu? Ni katika siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuambia kuna siri nyingi ndani ya mwili binadamu. Sisi kuzoea kwetu hivi tunazoea, lakini maumbile ya binadamu ni kubwa mno na muujiza mkubwa sana. Kiumbe huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala kamukhtar, kamuumba mwisho wa viumbe. Kwa hivyo kiumbe ya binadamu ni kitu kikubwa sana sana. Kuna siri kubwa sana juu maumbile ya binadamu na maumbile ya jini ni tofauti. Maumbile ya malaika na maumbile ya binadamu ni kitu tofauti. Binadamu maumbile yake ni kubwa mno, ni muujiza mkubwa sana, ujafahamu? Lakini binadamu kutokana na kupewa khiari, kupewa ile khiari ndiyo sasa inamhangaisha ile khiari, ile uhuru inamhangaisha, ushafahamu? Ndiyo wakati mwingine anakimbilia kwenye kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafsi hasa hakuna anayejua nafsi ni kitu gani, lakini iko ndani ya mwili binadamu, na roho iko ndani ya mwili binadamu. Inaweza katoka roho ikabakia nafsi, ushafahamu? Na roho inakata spidi kubwa sana wakati wa kutoka katika mwili wa binadamu. Inatoka roho wakati mwingine katika usingizi, mtu akiwa analala, roho inatoka na inakata masafa marefu sana, na nafsi ipo ndani ya kiwiliwili na uhai anaupata, ukifahamu. Lakini ukija ukimwamsha hivi au nini, roho hata ikiwa yuko wapi, Inakata masafa marefu, spidi kubwa sana, inarejea katika mwili wake. Na ikiwa ikitokea kuchelewa, basi tayari kifo. Haya wanavyotueleza maulamaa wakubwa tunaokaa nao na tunasoma kwao. Hii mada ni refu sana, unafahamu. Lakini nafsi amaratun bisui, inaamrisha mabaya, maana matamanio yale ya ile nafsi, ile matamanio ya nafsi inaamrisha maanake yale matamanio aghlabia mtu anakwenda kwenye illa rahima rabbi, illa ma rahima rabbi. Sisi tukimbilia sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala isiye ikatupeleka nafsi matamanio pahala pabaya. Naam,
Swali moja la kuongeza hapo, hii nafsi ndani ya mwili ni kiungo au ni kiumbe?
ni kitu, nafsi ni kitu
Sio kamwili
na hakuna kitu kisichoumbwa, lakini ni kitu. Nafsi ni kitu, inajulikana, haijulikani. Wewe kuna maamrisho ndani ya mwili, ile ubongo ile, unaiona ile ubongo, kuna mambo adhimu ndani yake na amri yote inatoka pale. Sisi tunaona harakati zetu, tunafanya hivi, tunapiga na tunafanya mazoezi, tunafanya nini, lakini yote yale haitoki ila kwa amri. Inakuja hisia, nataka kunyanyua hii kunyanyua, lazima amri itoke kwenye ubongo, kuipa mkono na mishipa, fanya hiyo kazi ya kunyanyua hii, acha na acha. Ikitokea mistake ya mawasiliano, maamrisho yale, ikitokea mistake aina yote vile, mkono haiwezi kunyanyua wala haiwezi kukamata kitu chochote. Ushafahamu? Sasa maamrisho haya nani anayejua? Mawasiliano yale nani anayejua? Hakuna anayejua. Ushafahamu? Inaamrishwa kwa kitu gani? Kwa maneno, kwa nini hasa? Mawasiliano ni kitu gani? Kama tunavyowasiliana sisi, Sheikh Abdallah, nipe kile kitabu, hebu simama, hebu kaa kitako. Haya ni nini? Ni mawasiliano ambayo tunajuana kwa nini? Kwa maneno. Na wewe unakubali kufuata amri ile, ni vitendo. Lakini hiyo ni kitu gani? Kuna maneno hatujui. Hata wewe sasa hivi unapanga, unajiandaa kuuliza, unaanza kuuliza, hujui kitu gani ile maandalizi yako ya mpaka ikafika ikatoka lile neno la kuuliza, unafahamu? Hujui kitu gani maandalizi, sijui unafahamu yale maandalizi yale maneno kitu gani, unaona ishatoka tu kauliza na mimi imetoka kukujibu, lakini yale mawasiliano yale anajua Allah peke yake, kadhibiti Allah peke yake. Tunajua baadhi ya maneno, sauti inasababishwa na nini, na kuna mambo mengi Sheikh haijulikani. Ndio ikawa Ikawa maulama wanasema hiyo wahi huyu malaika Jibril alayhi salam kwenda kuchukua ujumbe kwa Allah na kuja akampelekea Nabii Muhammad au mitume wote. Sheikh, watahangaika tu maulama, na ndipo wanapopenya hapa maadui wa Uislamu wakati ya mambo ambayo mpaka watu wapotee, sio
Naam.
mpaka watu wakufuru. Sasa ikiwa huna elimu hapa ni hatari, unaweza ukaifuata ile matamanio ile nafsi, ikawa mtu hana ibada kutokana na aqida. Shafahamu, kuna asrar nyingi sana, ilmu haijafikia mahala popote. Sisi pahala petu tufike mahala tulipofikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikifika mahala inabidi usimame tu. Ikikujia fikra Mwenyezi Mungu kakaaje, astaghfirullah na nini na nini, ikija hiyo hiyo ujue nafsi mbaya inakupeleka simama, usiende huko. Sheikh Amika, naam.
Naam.
Wapi?
Kwa nyongeza tu katika hiyo kuhusu maumbile hapo uliozungumza Mwenyezi Mungu. Sasa nini uhusiano wa maumbile ya mwanadamu mwanzo kumuumba Mwenyezi Mungu anamuumba mwanzo mwanadamu, anasema walaqad khalaqna min nutfatin amshaji nabtali waja'alnahu samian basira. Kwa nini alijalia kwanza awe na masikio na awe na macho na masikio? Hivi ni nini hikma yake pale?
Vipi?
Nini hikma ya Allah kumuumba mwanzo mwanadamu akampa masikio na macho?
Ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi
Hakuna hikma yote, hakuna hikma yote.
hikma. Wewe kama huna sikio shekhe, utasikia vipi? Ikiwa huna macho utaona vipi?
Lakini mtoto mchanga yule
Nani?
ndiye anaumbwa tu mwanzo tu amepewa hivyo vitu viwili,
Aha. Ndio,
kuona na kusikia.
ndio,
Je, kuna hikma yoyote katika
Sheikh, labda hatujamfahamu.
bado
Hatujamfahamu. Ile faja'alnahu samia basira, ina maana anapokusudia yeye aliumbwa hayo tu, ikawa vingine hana.
samian basira?
Maana kama kaifahamu hivi, maana yake ni kwamba alikuwa na masikio na macho, nyingine alikuwa hana, alikuwa hajaumbwa napo.
No.
au vipi? Bado sivyo hiyo,
Oh,
Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kwanza anatuambia alimpa masikio na kusikia na macho, alafu ndio akajalia kwamba akampa mwongozo, ana hiari akitaka amkumbuke asimkumbuke, lakini alichompa muhimu ni masikio na macho. Kwa nini hikma gani hapa?
labda pengine labda hajafahamiana kwa Mwenyezi Mungu anasema, unasema faja'alnahu sami'an basira.
samia basira.
Hapa suala yako labda pengine kama sikosei, kwa nini akatangulisha kusikia akaakhirisha kuona?
Kuona
Sio suala yako, kuna hikima gani hapa?
ndio kuna hikma gani?
Sawa sawa.
Basi wewe yote unazunguka vipi itakuwa?
Changanya. Anachanganya.
Unajua sikio na macho, sikio na macho ni kitu ina mahusiano makubwa sana.
Hata dawa ya macho na dawa ya masikio yanakaribiana sana, kuna ikhtilafu kidogo tu. Kwa hivyo mna mahusiano makubwa kati ya sikio na macho, unafahamu? Na sikio ni muhimu sana, ina umuhimu kusikia kuliko kuona. Ukiwa wajua uonaji, kuna namna mbili, kuna kuona kwa basira na kuna kuona kwa macho. Unaona kwa hisia, ushafahamu, na unaona kwa macho, kuona namna hiyo. Sasa kutafuta kitu chochote unachokiona wewe, basi ukiwa na masikio kali sana inachukua nafasi ya macho, lakini macho haiwezi kuchukua nafasi ya masikio. Ndio utakuta maulamaa wengi sana vipofu, lakini wana elimu hali ya juu sana na uwepesi wa kutafuta wa kupata ilmu ikiwa huoni, ile ikiwa huoni basi una dhakira kali zaidi kuliko vile kuona. Hata hawa vipofu kwa hawaoni wana dhakira kali sana kuliko mtu anayoona.
Nikuelewa.
Ushanifahamu? Basi kwa umuhimu wa binadamu kusikia ni jambo kubwa zaidi kuliko vile kuona.
Ndio pale nikasema hivi katika aya ya 22 tunayosoma jana, ile mwisho nitaka kuunganisha na hii maumbile, anasema liqaumin yasmaun. Sasa nikawa najiuliza kuna uhusiano gani hapa kati ya maumbile na ya hivi vitendo vya kulala usiku na mchana, alafu Mungu akasema liqaumin yasmaun. Huko vipi?
Sasa wewe una haraka, aya hii inshallah bado nilisema yasmaun bado hajafikia, kwa sababu yasmaun liqaumin yasmaun ni mwisho wa aya. Aya 20 ngapi? 23, hajafika mwisho, na inshallah utafahamu. Mfanya haraka. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema liqaumi yasmaun? Wao unauliza kati ya kwa nini Mwenyezi Mungu katangulisha
Kuona, kusikia, kachelewesha,
kusikia akachelewesha kuona. Sasa nimekujibu kwa mukhtasar hivi, labda inafahamika, na utazidi inshallah inshallah.
nimekuelewa.
Naam, tunaendelea na tafsiri ya Surat Ar-Rum aya 23, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtighaukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza aya muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kulala kwenu usiku na mchana, kulala usiku na mchana.
Watu wanalala usiku na mchana.
Naam.
Ha?
Na wengine wanalala mchana na usiku wanalala.
Vipi tena?
Umerudi.
Unafahamu?
Naam.
Katika muujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile kulala kwenu, ile usingizi ile anatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile usingizi ni aya.
Naam.
Kama ilivyokuwa hii suala yako nafsi ni aya, maumbile yako yote ni aya. Ile kulala kwenu usiku na mchana, manamukum billaili wan-nahar. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema manamukum billaili wan-nahar, kulala kwenu mchana na usiku. Ndio kawaida tunavyozoea ni kulala mchana, usiku na mchana.
Umezoea kulala usiku. Umezoea kulala usiku.
Lakini sasa kutokana na mzunguko huu wa dunia, pahala pengine inapatikana mchana na pahali pengine inapatikana usiku. Kulala kwenu usiku, pahala pengine pana mchana, halafu inazunguka inakuwa usiku, wao inakuwa mchana.
Mchana. Nyie mnakuwa usiku. Inakuwa mchana wala mnakuwa usiku.
Hiyo inshallah tutaendelea, lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabtighaukum min fadli, na kutaka kwenu nini?
Fadhila.
Fadhila nini? Kutafuta riziki. Ibtigha tumetaja jana kama mnafahamu. Ibtigha min fadlillah, ukitaka jambo lolote kunafahamu mambo ya harakati, lakini ukimbilie ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Unakimbilia kule unako kwenda kutafuta ile fadhila, uiegemeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije kaegemeshe
Barizi.
kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Na tusema jana, limadha lam yaqul wabtighaukum arrizq, kutafuta kwenu riziki. Ina asija kajipelekea mtu kwamba kitu alichokifanya kile ni kwa uhudari wake. Ishafahamika? Wajua mambo kama haya watu wengi wameathirika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maathiriko mbaya huu. Anakimbilia sana mtu akipata kitu ni kwa uhudari wake, ni kwa nguvu zake, na kwa elimu yake.
Elimu yake.
Hapa jaribu hapa anasema isije tukafika sisi mahala aliposema Qarun. Qarun kasema nini? Inma utituhu ala ilmin indi, Alikuwa na mali nyingi sana. Hebu tazama aya ya 80 na 78 hapa kataja shekhe 80 78. Alqasas. Huyu Qarun kasema maneno kama haya, maneno mabaya sana na ni ya hatari sana. Sisi tusende kwenye mkumbo huu wa Qarun, tutapata hasara duniani na akhira. Aha, anasema nini?
70 na ngapi?
78. So, hapa 78. Hebu kabla yake.
Inna Qaruna kana min qaumi Musa.
Aha.
Inna Qaruna kana min qaumi Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim
Fabagha alayhi
wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati.
bilusbati uli alquwa.
Naam.
Hebu ngoja hapa, anza hapa.
Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Naam.
Inna Qaruna,
Kana min qaumi Musa.
huyu Qarun huyu hatuko kwenye mada hii, maanake hadithi refu sana huyu Qarun, lakini kwa ufupi, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu kuna wakati huo kuna Firaun na Musa. Hata huyu Musa kuna Musa wengi, unafahamu, lakini nasema na wafalme wengi, maanake ukisikia Firaun hasa kwa jina la ilani Kiqubt, Firaun hasa kwa lugha ya Kiqubt ni mfalme, malik.
Sio lazima awe mtu mbaya, sio lazima awe mtu mbaya.
Ni mfalme kwa lugha ya Kiqubt. Usikia faraina, faraina Misr, maana faraina wa Misr ni wafalme wa Misri kwa lugha ya Kiqubt.
Naam.
Sasa watu wa tarehe kuna faraina wengi, lakini huyu Firaun huyu anaitwa Firaun Musa.
Naam.
Sasa Nabii Musa alayhi salam ni ana watu wake, ana wasaidizi wake, ana jamaa zake, na mmoja katika jamaa wa Musa ni huyu Qarun. Panasemekana huyu Qarun ni tajiri na mtaalamu mkubwa sana, na katika wasaidizi wa Nabii Musa inasemekana mtoto wa ami yake huyu Qarun ni mtoto wa ami yake Nabii Musa, na walikuwa kitu kimoja. Lakini sasa akafikiri, akawaza, nafsi ikamvuta, hiyo naiuliza yale matamanio ikamvuta
Karuna
Karun. Na alikuwa msomaji mzuri sana, alikuwa msomaji na sauti, na alikuwa mwanaharakati, unafahamu. Lakini sasa ile nafsi ikamvuta, akafikiria, akawaza, akasema huyu Firauni huyu ndiyo mfalme na ndiyo mtawala. Huyu Musa, Nabii Musa ni dhaifu, Na yeye ni jitu ana ilmu. Ana ilmu gani? Ana ilmu ya uchumi. Kuna watu wengine, kuna Haman yule, yeye mtaalamu wa ujenzi, engineer.
Yes. Chini
Huyu ni mtaalamu wa uchumi, akiingia kwenye uchumi hatari. Na kuna watu wengine leo hapo utawaona hivi, wengine hawakusoma sana, wamesoma kiasi, lakini utakuta matajiri kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala.
amepewa elimu ya uchumi
Sasa fabagha alayhi,
Naam.
akafanya ubaghi kwa dharau, maanake akafikiri, akaona huyu, tazama ile fikra, akaona Firauni huyu ndiyo mwenye utawala, mimi nikiwa pamoja naye basi itakuwa ile atakuwa nguvu wa uchumi, maanake kila
na nguvu
Anachokitaka
atafanya
atafanya. Na kweli ile anavyoona Allah subhanahu wa ta'ala kambi hai, kaungana na Firaun, kamwache Nabii Musa. Lakini sasa matokeo kufuata haki yapo ikawa ni dhaifu, ukaacha batil yapo ikawa ina nguvu, matokeo yake inakuwa ni, soma hapa, matokeo yake inakuwa
Wa atainahu min alkunuzi
tazama, wa atainahu min alkunuz,
ma inna mafatihahu
wa atainahu min alkunuz. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa atainahu, sisi ndiye tuliompa. Ana ile utaalamu wake na mambo yake yote haya, asijigambe. Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi ndiyo tulimpa min alkunuzi, miongoni mwa khazina. Na khazina ya zamani sio kama khazina ya leo. Khazina ya zamani ni fedha na dhahab, magadauna anakuwa na miliki yeye mwenyewe, hakuna mambo ya benki wakati huo kama leo. Leo humiliki kitu. Leo hata ikiwa we tajiri unajigamba tu bure, umeshadhibitiwa, huna mali. Mali ni jina tu
mpaka ukaombe, ukiitaka mpaka ukaombe.
Unafahamu, ile ni kama mfanya kazi mtu yoyote, tajiri yoyote duniani sasa hivi asijigambe, mambo yameshabadilika. Unafahamu, wewe jitahidi uwe mcha Mungu tu, lakini mambo ya kusema mimi na majumba na kitu gani na nini na nini, hapana, yote imedhibitiwa, una nguvu yote.
na serikali inataka kunyang'anya yote.
Aka hiyo tuache. Lakini utajiri wa zamani alikuwa anachukua nafasi ya ufalme zamani. Sasa huyu Qarun, wa atainahu min alkunuz, tunampa miongoni mwa khazina. Aha, nini?
inna mafatihahu
Hakika hiyo ufunguo anatueleza Allah, haelezi mtu hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, tuambia nini? Inna mafatihahu, hakika ile ufunguo wake
latanuu bil'usbati ulil quwwa.
inawapa shida kuibeba watu wenye nguvu, tena si mtu mmoja, ni usba, watu wengi, kikundi cha watu wenye nguvu, kuzibeba ile ufunguo inawapa shida. Hebu niambie sasa, ni ufunguo tu huu. Je, hizo khazina na khazina ya zamani ni fedha na dhahabu, matani kwa matani. Ukija ukifanya mahisabu, hawa wataalamu tulipokuwa tunasoma Mpaka inafika hadi mtu anachanganyikiwa hisabu kwa hawa wataalamu. Manake tulikuwa sisi wapi bwana, hatukupata chochote. Sheikh Abdulwahab akija akieleza, akisimama msimamo huu ambao akueleza utajiri alionayo Karun, sidhani sasa hivi katika ulimwengu huu anamfikia.
Idh qala lahu qaumuhu la tafrah
Aha. Qaumuhu, watu wake wale wale watu wake waliokuwa pamoja, ambaye wako pamoja na Nabii Musa, ambie la tafrah. Haina maana usifurahi hivyo furahi ambayo tunaijua sisi. Wanaambia usije kwa furahi furaha ya utaghi,
Nini?
ya utaghi.
Sawa.
Maanake utaghi, ukiingia kwenye maasi kuna furaha fulani vile, ukilewa kuna furaha fulani, hata ukimwonea mtu unafahamu wewe ni furaha kwako, ambaye njia yoyote ile ya maasi unafahamu, basi inakuja kwa njia ya furaha, si furaha ya kawaida
Sawa.
ya utari. La tafrah.
Ya ushindi, furaha ya ushindi.
Ha?
inna Allaha la yuhibbu alfarihin
Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye furaha wa kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifahamu? Sisi tunapita kwa naam,
wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah.
Basi lakini utake haya aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikimbilie ujenga akhira yako hapa.
Duniani.
Hii neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimbilia kuitaka akhira. Ushafahamu?
Naam,
Watu wake wanamwambia hivyo, wanampa nasaha.
naam, naam. Wala tansa, naam,
Lakini pamoja na hayo ujipelekea kwenye akhira yote ha? Wala tansa nasibaka min dunya, usije kasahau sehemu yako, fungu lako katika dunia.
nasibaka min
Kula vizuri, vaa vizuri, jenga nyumba pa kuishi vizuri, ikiwa una uwezo oa mpaka
arba
unafahamu. Na vile vile wala tansa nasibaka min ad-dunya.
min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk
Nafanya wema kuwafanyia watu wengine maskini, kuwasaidia kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu kukufanyia ihsani, kukupa hiyo.
wala tabghi al-fasada fil ard
Aha, usifanye ufisidivu katika ardhi, ndio uharibifu.
inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin.
Hakika Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaofanya uharibifu katika ardhi. Hii tunapita kwa ufupi. Aha.
Qala innama utituhu ala ilmin indi.
Nini kajibu? Nini jawabu yake sasa?
Nani?
Huyu Karun kajibu nini? Hii ni jawabu yake kwambia kaumu wake, watu wake, ambaye pamoja huku alikutoka huku kawacha ti walikuwa pamoja.
Nabii Musa.
Walikuwa pamoja na Nabii Musa, nakwambia mtoto wa ami yake. Lakini sasa kitu kilichomhadaa ni nini? Kama tulivyozungumza. Naam.
Qala innama utituhu ala ilmin indi.
Haya, tutazame hivi sasa, tuangalie hivi sasa watu, na tuangalie sisi nyendo zetu na matamshi yetu, na tutazama, je, inalingana na Karun? Akasema nini? Qala, akawajibu, inma utitu
Ala ilmin indi,
Ala ilmin indi, asema haya mali nimeipata kutokana na elimu nilionayo mimi. Maana ana elimu ya uchumi, anajua namna ya kuchuma mbinu, anajua ile namna ya kutafuta. Akamsahau Allah huko anakotoka huku, kamsahau kama hii ni fadhila aliyopewa na Allah. Sasa wako watu sasa hivi miongoni mwetu sisi, ukija akiwa akapata neema hivi, bwana, mimi nimeipata hii kutokana na ujuzi wangu bwana, mimi nimesomea hii, nimekwenda China, nimekwenda Marekani, nimekwenda wapi na wapi. Anatafakhar kutokana na ile kitu alicho. Sasa tamko kama hili ni tamko la hatari, kwa sababu kaianza nani? Karun, na watu wanamfuata Karun. Ukikaa tu kidogo tu basi anatafakhar yeye, atasahau kila kitu, atasahau kama kuna wazee, kuna ndugu, kuna maskini, kuna nini, ambayo kuna fungu la zaka lazima ulitoe uwape, kuna sadakati yote. Akija akiambiwa, akaambia mimi bwana, kitu hichi nimepata kutokana na utaalamu na ujuzi wangu. Na ujuzi mimi, wewe huna ujuzi chochote. Jambo la hatari. Nama utituhu ala ilmin min indi.
ala ilmin au tumalizie aya au basi inatosha.
Awalam ya'lamu.
Asante, tumalizie. Awalam ya'lamu anna Allah qad ahlaka min qablihi,
Hajui huyu Karun huyu kama yeye ni msomi, anasoma kasoma na anajua tarehe, anafahamu, lakini sasa kajitia upofu. Awalam ya'lam, sasa anajibiwa na Allah subhanahu.
qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhum quwwa wa aktharu jam'a.
Aha, hajui kama Mwenyezi Mungu ashawaangamiza watu ambayo huku wana nguvu kuliko
Ndiyo.
shida minhum quwwa
Wa aktharu jam'a.
wa aktharu jamaa, na walikuwa watu wengi zaidi, wana nguvu, wana mali, wanaelekea na Allah subhanahu wa ta'ala, wakamaasi kama akawailikisha. Sasa simama hapa inshallah, na tushapita wakati.
Neno moja tumalize.
Naam,
Wala yusalu an dhunubihim almujrimun,
naam. Wala yusalu.
an dhunubihim almujrimun.
Naam, wakati ishafika sasa hivi.
Naam, naam.
Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii aya ni muhimu sana tunapitia, lakini ni muhimu sana kuitia sharhi na kuwafahamisha watu, hasa hawa watu waliopewa tharwa na Allah au waliopewa
Naam, naam.
naam, wafahamu, wajue kama jambo hili ni ya hatari na mwisho wake kaishie wapi huyo Karun. Tuisome inshallah kesho, tufike hapa tupite kidogo, huyu Karuni kaishia wapi, na sisi tukipita njia hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu. Wangapi waliofilisika?
Wengi.
Umefahamu? Wangapi waliogonjwa? Mali ulionayo unashindwa huwezi kula sukari wala chumvi. Kweli si kweli? Inshallah
Yuko mbunge shekhe, aliteuliwa